Miezi 18 inakuwa miezi 18, na kasi ya miezi 18 ionekane katika ujenzi kwamba kwa ngazi hii tutafika miezi 18. Kama sasa mmesema walitakiwa wamefika asilimia 80, kwa hiyo hatua za kuwaondoa wasimamizi. Lakini mwisho wa saa mwenye challenge kubwa ni consultants mwenyewe au mjengaji mwenyewe. Sisi hatuwezi kuwa tunaangalia msimamizi wake ni Paulo au Salome, lazima wao ndio watimize wajibu wao. Sisi hatujali wamemleta nani, tunachotaka awe na sifa za kufanya hiyo kazi. Lakini lingine ambalo nidhani ni muhimu, ili la kitaalamu, labda nitamuuliza rafiki yangu. For us, we are layman, we are not civil engineers, or we are just having a concern. We see at the far right hand there, the wall is bending. So I don't know if it is an accident or it's a structural drawing.
That is part of the design. When we get to the ground floor, that wall will continue in that curved fashion, so that it will be the part of the decoration at the front of the entrance of the terminal.
So that is excellent.
Ulizani umepinda. Kumbe decoration.
Maana tulikuwa tunaanza kuogopa ni sisi macho yetu yamepinda au ukuta umepinda. Kwa hiyo nilichokuwa nauliza kimsingi ni kwamba tunaona ukuta mmoja upande huu pale mbele, hata nyinyi mkitazama kama umepinda hivi. Kwa hiyo tuwauliza ndio ramani inavyosema au ni ajali imetokea kwa sababu ya matetemeko? Na bahati nzuri iko kwenye mchoro na ndio utakaofanya jengo liwe zuri zaidi kwa mujibu wa maelezo ya mtaalamu. Tunawashukuru sana kwa maelezo hayo mazuri. Basi baada ya hayo tuombe tu TANROADS muendelee kusimamia hili kuhakikisha kasi inaongezeka tu, tusibadili ratiba ya miezi 18. Tubaki kwenye ratiba hiyo. Watu wanangoja, wananchi wa Rukwa wanasubiri kwa hamu sana uwanja huu ukamilike. Na tungependa TANROADS na Wizara ya Ujenzi wasimamie kwa kasi sana. Shughuli zinazohusu maendeleo ya watu ndio kipaumbele cha kwanza cha serikali za CCM. Nawashukuruni sana, tuendelee na ratiba.